Hali gani mpenzi mtazamaji wa MCL Digital? Leo ni Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2017. Tunakutana kama ilivyo ada kwenye uchambuzi wa magazeti ya Mwananchi, The Citizen, lakini pamoja na Mwanaspoti kujua nini kinaendelea. Na kwa kuanza leo tunaye mwandishi mwandamizi wa gazeti la The Citizen, anaitwa Rosemary Mirondo. Dada Rose, habari yako?
Nzuri, Janet.
Leo gazeti la The Citizen lina nini?
Leo katika gazeti la The Citizen kuna habari tatu kubwa. Ya kwanza ikiwa ni ile ya makampuni ya simu, ambapo inaonekana kwamba sasa hivi mashindano ya kibiashara yamehamia kwenye huduma za kifedha kupitia mitandao ya simu kuliko sauti. Ili kupata habari zaidi, pata nakala yako ya The Citizen. Habari yetu ya pili ni kuhusu kifo cha Ndesamburo. Kutakuwa na uchambuzi kuhusu vitu alivyoweza kufanya katika uhai wake. Ili kuweza kupata taarifa zaidi, pata nakala yako ya The Citizen. Habari yetu ya tatu ni kuhusu kuapishwa kwa Kamanda Sirro kuwa IGP. Ametoa vipaumbele vyake. Ili kujua ni vipaumbele vipi, pata nakala yako ya The Citizen. Katika michezo ni kuhusu kutofautiana kwa wapenzi wa timu ya Taifa Stars ambayo imekwenda Misri. Imetofautiana vipi? Pata nakala yako ya The Citizen.
Sasa nimemsogelea mhariri wa miradi maalum ya Mwananchi Communications Limited, anaitwa Tausi Mbowe, naye atatujuza gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo lina nini. Dada Tausi, habari yako?
Salama Janet.
Nini kinajiri leo?
Janet, leo kama ilivyo ada Mwananchi inakuletea habari kemkem, lakini kubwa ni habari ya kifo cha Ndesamburo. Kila mtu anajua Ndesamburo amefariki, lakini Mwananchi imekuletea uchambuzi wa kina, maneno yake ya mwisho aliyosema kabla ya kufariki kwake, lakini pia Ndesamburo alikuwa nani na ana mchango gani katika chama cha Chadema. Mwananchi imekupa kila kitu, kwa hiyo usikose gazeti lako la Mwananchi leo, utapata kila kitu. Habari yetu ya pili ni kuhusu IGP Sirro. Ameeleza mikakati yake na jinsi atakavyoanza kufanya kazi kama IGP. Ni mikakati gani basi? Soma gazeti lako la Mwananchi utafahamu kila kitu. Lakini habari yetu nyingine ni kuhusu ule mama, unakumbuka kulikuwa na ule mama alikuwa anadai haki yake kwa Rais Magufuli. Lakini jana basi mahakama imetupilia mbali tena nani yake, na maana ameanguka kwa mara ya pili. Kwa jinsi gani, ni mahakama gani? Gazeti la Mwananchi itakupa kila kitu. Lakini kama unavyojua Janet, gazeti la Mwananchi lina majarida mbalimbali na moja ya jarida lake ni Ndani ya Habari. Ndani ya Habari leo kuna habari kubwa inazungumzia jiji la Mbeya, jinsi ubakaji ulivyokithiri katika jiji la Mbeya kwa kiasi gani, na nani amezungumza hayo basi. Gazeti lako la Mwananchi itakupa kila kitu.
Kwa upande wa michezo, mmetuandalia nini leo?
Janet, kama unavyojua timu yetu ya Tanzania iko nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya Afrika. Lakini Mwananchi imekupa uchambuzi wa kina kwa nini basi iko kule, pamoja na kujiandaa. Lakini hii wachunguzi wa mambo ya michezo wanasema kwamba ni kuwakwepesha wachezaji ili wasikutane na vurugu vurugu za usajili. Sasa hivi ni msimu wa usajili, kwa hiyo kila timu inatamani kuchukua watu katika timu yetu ya taifa. Kwa hiyo hii wamefanya makusudi kwa ajili ya kwenda Misri ili kuwakopesha na ile vurugu vurugu ya mashindano hayo.
Katika gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo, kama unavyofahamu, habari kubwa ni usajili kuanzia hapa Tanzania mpaka huko Ulaya. Na kwa hapa Tanzania klabu ya Yanga inaendelea na usajili wake, na habari kubwa ambayo tunayo ni mchezaji aliyependekezwa na wachezaji wawili waandamizi ndani ya kikosi cha Yanga, Nadir Haroub Cannavaro pamoja na Kelvin Yondani. Wamempendekeza mchezaji gani? Pata nakala yako ya Mwanaspoti siku ya leo utaweza kufahamu. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba usajili pia unaendelea na tumeona baadhi ya wachezaji tayari wamejiunga na timu hiyo, lakini kuna habari mpya kuhusu Shomari Kapombe pamoja na beki Yusuf Ndikumana. Wana nini ambacho kimewakumba pamoja na Simba? Ukipata nakala yako ya Mwanaspoti kwa siku ya leo unaweza ukafahamu. Pia kuna mambo ambayo yanaendelea katika klabu ya Mbeya City kuhusu kocha wao Kina Phiri ametoa mapendekezo yake. Ni mambo gani haya? Pata nakala ya Mwanaspoti kwa siku ya leo na utaweza kufahamu. Kwenye upande wa makala tuna makala mbalimbali, lakini ipo makala ya mastaa ambao wanaweza kupigwa chini kwenye klabu za Simba na Yanga. Ukitaka kujua ni mastaa gani hao, usikose kusoma Mwanaspoti kwa siku ya leo. Tukizitazama habari za kimataifa, unaweza kuona kuna habari inayohusu Manchester United kuhusu usajili pia, na wamefichua namna kikosi chao kitakavyoonekana kwenye msimu ujao wa mashindano. Ni wachezaji wawili wakubwa wanatajwa kuunda safu ya ushambuliaji.
Na ukisoma Mwanaspoti leo utaweza kufahamu. Lakini pia klabu ya Manchester City imefichua ndoto zake, wanatamani kuwa katika level gani, na mabosi wa klabu hiyo wamezungumza na Mwanaspoti imeripoti habari hii. Kupata nakala yako unaweza ukaipata kwa undani zaidi.
Na hapa umetoka kumsikiliza mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwanaspoti Gift Macha ambaye ametuelezea nini kimejiri kwa siku ya leo kwenye gazeti la Mwanaspoti. Mpaka hapo hatuna la ziada kwenye kipindi chetu cha MCL Magazetini. Kwa habari zaidi pitia kwenye mbao za magazeti, jipatie nakala yako kujua kwa undani nini kinaendelea. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Janet Mesomapya. Kwaheri.